Fire. Mimi naitwa Mao Tobi, nipo na mtumishi wa Mungu hapa Michael Kesi, mchambuzi mwenyewe wa masuala ya dini hapa. Tupo naye hapa anaendelea kuchambua, lakini pia huu ni wakati ambao tunakuwa na mada hapa, tunazungumza na watumishi wa Mungu na tupo na Pastor Joseph Makindi tunazungumza naye hapa. Kwa hiyo wewe ambao unahitaji kufahamu kile ambacho tunaenda kuzungumza naye ni kwamba leo kuna mambo mengi sana, lakini sisi tunataka tufahamu somo. Kwanza nimkaribishe, karibu sana studio.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu sana mtumishi wa Mungu. Majina?
Asante sana.
Majina yako?
Naitwa Pastor Emmanuel Malugu.
Karibu sana Pastor.
Asante.
Na mimi pia naitwa Pastor Joseph Makindi, ni mtumishi wa Mungu na mtumikia Mungu hapa hapa Tanzania.
Yes, huduma, watu wangependa kufahamu huduma zenu.
Okay, sawa. Kwa huduma tunapatikana, kanisa letu linaitwa ABC Global Church na linapatikana maeneo mbalimbali Tanzania, lakini kwa hapa Dar es Salaam tuna matawi kama 8 ambayo 10. Tuna tawi ambalo mimi niko hapa Kinzudi Goba. Tuna tawi ambalo liko Bunju Salama, tuna tawi ambalo liko Ubungo Msewe, tuna tawi lingine lipo Kigamboni, tuna lingine lipo Chanika, tuna lingine lipo Gongo la Mboto. Na Gongo la Mboto tuna tawi pale Gongo la Mboto, lakini pia tuna tawi lingine liko Majoe na lingine liko Tabata na mengine mengi ambayo tunayo ndani na nje ya Tanzania.
Okay, kwa maana mmetoka kwa huduma moja.
Yes.
Nazungumza na watumishi ambao wapo huduma moja hapa.
Yes.
Sawa sawa, karibuni sana Church on Fire.
Asante.
Sawa, somo la leo nataka tufahamu kwamba unaweza vipi kulikuza kwa kuunganisha. Ni hivi, kwa mfano ni kweli kwamba Mungu anaongea na watu mpaka leo.
Okay.
Umeelewa eh?
Yes.
Lakini pia tunahitaji kufahamu kwamba je, unavyoongea na watu unaongea na watu wa aina gani? Lakini pia anaongea kwa namna gani huyo Mungu anavyozungumza na watu?
Okay. Okay.
Watu pia watahitaji pia kufahamu tunawezaje kujua kwamba huyu ni Mungu au sio Mungu, kwa sababu hata shetani anaongea pia. Kwa hiyo kuna maswali mengi hapa leo nataka watu waweze kujifunza kupitia nyinyi watumishi wa Mungu.
Okay.
Kwa kuanza tu kwamba ni kweli kwamba Mungu anaongea na watu mpaka leo kama zamani tulivyokuwa tunasikia Mungu anaongea na Musa, anamwambia una nini hapo, shika nini,
Sawa kabisa.
na fimbo mkononi mwangu. Je, sasa hivi mpaka leo watu wanaongea na Mungu, Pastor?
Okay. Na nataka ni kuelezee kwamba kwanza Mungu ni Mungu anayeongea. Na ukiyasoma maandiko matakatifu, ukianza tu kwenye kile kitabu cha Mwanzo, mwanzo kabisa wa Biblia, sura ya kwanza mstari wa 3, mapema sana tunaona Mungu akiongea. Biblia inasema pale Mungu akasema na iwe nuru na ikawa. Na sio kwamba tu Mungu alikuwa anaongea na kwamba sasa hivi ameacha kuongea, hata leo Mungu anaongea. Ila sasa kilichobadilika ni kwamba inawezekana namna alizokuwa anazitumia zamani zikawa zimebadilika au ziko vile vile, au kingine kinachoweza kuwa kimetokea ni kwamba ni watu pia wameshindwa kutambua kama Mungu anaongea. Na swali lingine ambalo umeliuliza hapo ni kwamba sasa kama Mungu anaongea, Mungu anaongea kwa namna gani?
Ndio.
Na hilo ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu kujua tu Mungu anaongea, Mungu hawezi akamuumba mtu anayeongea alafu yeye asiwe anaongea. So hata huo ubunifu tu kwamba kugundua kwamba mtu anahitaji kuongea, Mungu anaongea, yani yeye kama yeye anaongea. So nizungumze labda kwa uchache kuhusiana na hizo namna ambazo Mungu anaongea, kwa sababu sasa ukishajua Mungu anaongea lazima ujue anaongea kwa namna gani.
Yeah.
Ukisoma Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule mstari wa pili, anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Unaona Mungu alikuwa anaongea na watu kwa sehemu, maana kuna mahali maalum ambapo wakati ule kulikuwa kuna mtu anaweza akaenda na akaisikia sauti ya Mungu. Lakini pia hapa anasema pia kwa njia nyingi, maana pia inawezekana pia Mungu alikuwa anatumia njia nyingi kwenye kuongea na watu wake. Sasa kwa mfano leo mahali moja ya sehemu ambapo mtu anaweza akaenda akaisikia sauti ya Mungu ni mahali ambapo kunakuwa na kusanyiko la Mungu. Watu wa Mungu wanapokuwepo, Biblia inasema wanapokusanyika watu wawili au watatu, Mungu anakuwa katikati yao. Na Mungu akiwa katikati ya watu ni lazima Mungu ataongea. Lakini kingine hapa ninachotaka kusema, kwa mfano mtu ambaye anasikia kipindi sasa hivi tuko hewani hapa, ni mtu ambaye pia anaweza kumsikia Mungu akiongea na akiongea na maisha yake na akambadilisha. Nitakuelezea baadaye sasa vizuri, lakini njia ambazo hapa anasema Mungu alikuwa anaongea nao kwa njia nyingi. So Mungu ana njia nyingi za kuongea. Na kutokea hapo sasa nataka nizungumze kama mambo manne kwamba Mungu anaweza kawa anaongea, shida ikawa ni kwa muhusika ambaye anatakiwa kumsikia Mungu akiongea.
So number one, kuna nikisema shida kwa mhusika namaanisha kwamba Mungu anaweza akaongea na mtu asijue kama Mungu ameongea. Lakini cha pili, Mungu anaweza akaongea lakini mhusika asijue kwamba huyu ni Mungu ameongea au ni shetani ameongea kama ulivyosema hapo, au haya ni mawazo yangu tu, au hii ni sauti ya mtu. Kwa sababu katika njia ambazo Mungu anatumia kuna njia ambazo pia zinaweza kumpa mtu utata, hasa wa kugundua kama huyu ni Mungu anaongea sasa hapo. Lakini kingine, Mungu anaweza akaongea lakini mtu asijue pia, asiweze kutambua kwamba, kwa mfano ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Yohana sura ya 12 kuanzia mstari wa 28 mpaka wa 30, kuna wakati fulani Yesu alikuwa amepitia scenario moja, akahitaji kumuomba Mungu ili Mungu amtukuze mbele za watu, kumtambulisha kwa namna nyingine. So akiwa pale, Biblia inasema alivyoomba, sauti ikaja ikasema, mwanangu nimekutukuza na nitakutukuza tena. Ila Biblia inasema watu waliokuwepo pale hawakusikia kama sauti ya Mungu. Walisikia kama, kuna wengine walisikia kama radi imepiga. Na kuna wengine Biblia anasema pale walisikia ni kama malaika ameongea naye. Ukisoma mstari mfano ule wa 29, anasema basi mkutano uliosimama karibu wakasikia wakisema ya kwamba kumekuwa na ngurumo. So Mungu aliongea lakini watu walichosikia ni radi. So kuna wengine alisema labda ni huko angani mambo yanatokea tokea, lakini it was God who was speaking. So kuna wakati mwingine Mungu anaweza kaongea hata kupitia pia mazingira. Ngoja tuende haraka haraka. Lakini wakati mwingine pia kuna Mungu anaweza akaongea na mtu akasikia kabisa, lakini asiweze kuchukulia kwa uzito sauti ya Mungu, kwa sababu pia Mungu anakuwa interested kuendelea kuongea kama mtu anakuwa anatii pale ambapo Mungu akiongea, au mtu anaonyesha ile awareness kwamba anatambua Mungu anaongea, lakini pia hasa pia unapotii Mungu anapoongea inamfanya Mungu aendelee kuongea na kuongea na kuongea.
Ile awareness. Okay.
Sasa kwa haraka haraka ni zivunje vunje labda haraka haraka njia ambazo Mungu anazitumia kuongea na watu wake, ili sasa mtu aweze kunielewa na ambaye ananisikiliza. Njia ya kwanza ambayo Mungu anaitumia, ambayo hii sasa ni hata aliitumia zamani, kubwa, hii ni kubwa sana, ni Mungu anaongea na watu kwa njia ya ndoto na maono ya usiku. Ndoto za usiku au maono. Ukisoma maandiko kitabu cha Hesabu sura ya 12 kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 8, Mungu alikuwa anaongea na Miriam na Musa na Haruni, akawa anaambia akiwamo nabii kati yenu. Mungu akasema mimi nitaongea naye kwa njia ya ndoto au kwa njia ya maono. So unaona hapo Mungu alikuwa anaongea hata yeye mwenyewe, kwa sababu kujua pia njia ambazo Mungu anatumia tunabidi tumsikie na yeye pia anasemaga anatumia njia gani. So pale Mungu akasema anatumia ndoto au maono, hasa kwa watu ambao walikuwa ni manabii kwa wakati ule. Lakini baadaye mstari wa 8 anasema mimi nikiwa naongea na Musa naongea mdomo kwa mdomo kama mtu aongeavyo na rafiki yake. So kingine unaweza kukiona hapo ni kwamba namna Mungu anavyoongea na mtu inaweza kutofautiana na maturity ya mtu. Nirudie tena hapo kwamba namna Mungu anavyoongea na mtu inaweza kutofautiana kulingana na maturity ya mtu. Maturity ni ile ukomavu wa mtu wa kiroho, hasa kwa jinsi mtu anavyokuwa na ushirika na Mungu na ukaribu na Mungu. Ukiangalia kiwango mfano cha Musa cha kiroho hakikuwa kinafanana na kiwango cha Haruni cha kiroho, hakikuwa kinafanana na kiwango cha Miriam cha kiroho. Hao wote walikuwa ni watu ambao wanamtumikia Mungu mmoja, lakini mahusiano yao na Mungu, namna yao ya kutembea na Mungu ni very different. Kwa sababu ukirudi hata juu, Mungu alikuwa anamdescribe Musa, na hapa Mungu alikuwa, kwa mfano, okay, ngoja nikupe mfano. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza, Mungu mwenyewe anamuongelea Ayubu. Anasema huyu ni mtu mcha Mungu, ni mtu mwelekevu na hakuna mtu aliye kama yeye katika nchi yote ya Usi. Just imagine Mungu anamsifia mtu kwa kiwango ambacho kwamba anasema hakuna mtu kama huyu. Maana unaweza kuona kwamba Mungu anaweza akawa yule ni mtu ambaye alikuwa ameenda kina fulani na Mungu kwenye mahusiano na kwenye ushirika, ambacho pia kinafanya namna yake ya kuongea na Mungu iwe tofauti.
Na kilichomfanya aende kwa kina kimahusiano na Mungu ni nini ambacho Mungu kilimvutia mpaka Mungu naye kuwa deep na Ayubu?
Okay, number one, mahusiano yote yanajengwa na mawasiliano. Mahali popote ambapo utaona mawasiliano hayapo, ujue pia mahusiano hayapo, au kama yapo yanaelekea kupata shida. So number one, moja ya kitu kinafanya mtu anakuwa na mahusiano na Mungu ya kina ni kuwa na mawasiliano ya Mungu ya mara kwa mara. Na kwa sisi sasa tunaweza kusema mawasiliano na Mungu ni kwa njia ya maombi. So mtu awe anapata muda wa kuomba, lakini muda wa kufunga, awe anapata muda na neno la Mungu, kwa sababu njia nyingine ambayo Mungu anaongea nitakuelezea baadaye ni neno lake. So mtu anapata muda na neno la Mungu. Lakini kingine ambacho kinajenga ushirika kati ya mtu na Mungu ni ile hali ya mtu kujenga tabia. Kwanza kujenga tabia ambazo zinafanana na Mungu. Kwa sababu hiyo ni mojawapo ya kitu, na mojawapo ya tabia ya Mungu ni kwamba Mungu ni mtakatifu. Huwezi ukaenda kina na Mungu kama hautajenga zile tabia kama za Mungu.
Yeah.
Ni very easily kwa Mungu kuvutwa na wewe au kuvutiwa na wewe kama utajenga zile tabia. Kwa sababu kwa mfano pale Mungu anapomwongelea Ayubu anasema kwanza ni mwelekevu.
So unaona Mungu anapenda watu waelekevu. Alafu anasema kwamba ni mcha Mungu pia. So Mungu anapenda mtu ambaye ni mcha Mungu. Mcha Mungu ni ile hali ya kujitenga mbali na dhambi na uovu. Lakini pia kuna zile sasa tabia nyingine sasa zile ambazo ukiendelea nazo kama hiyo, mtu anavyozidi labda kuwa mtoaji, mtu anavyozidi kumtumikia Mungu. Moja ya kitu kinafanya mtu aende kina na Mungu ni swala pia la kumtumikia Mungu. So moja hilo ni moja ya kitu kinafanya mtu anaenda kina, anakuwa na mahusiano ya kina na Mungu. Kwa mfano hata wewe unaweza ukawa una watu ambao labda hata hapa ofisini una watu ambao unahusiana nao, lakini kuna mtu ambaye hapa ofisini inawezekana wewe na yeye mnaelewana naye sana. Kuna kwa tafsiri nyingine unaweza kukuta wewe na yeye kuna lugha moja mnaongea au kuna tabia fulani mnaipenda wote ambayo imewaunganisha. Hata utakuta hata mlevi na mlevi ana mlevi mwenzake ambaye wanaelewana naye sana, labda kwa sababu wao wanatumia aina fulani ya kinywaji kinachofanana au wanakunywaga mahali pamoja au hivyo. Kuna namna yani wawe wanaongea lugha moja.
Yeah.
So hata
Na kwenye hili umeniimpress sana. Mungu akizungumza na mimi, mimi nisipotenda lile ambalo nimezungumza na mimi, naweza kupata madhara aliyopata Musa.
Okay. Mungu anapozungumza, kwanza nataka ujue kwamba Mungu, moja ya kitu amwekea mwanadamu ni swala la hiari. Mungu apendi kumlazimisha mtu, hata kama ni kitu ambacho Mungu anajua ni sahihi, ambacho mtu akifanya atapata matokeo. Mungu hapendi kumlazimisha mtu. Ndio maana unaona alipoongea na Adamu kule kwenye bustani ya Edeni, akamwambia wewe bwana unaweza kula matunda ya mti wote ya bustani. Lakini Mungu akamwambia kuna mti fulani huko pale katikati ya bustani, mti unaitwa ujuzi wa wema na mabaya. Mungu akamwambia usile. Hakusema nitakuzuia. Maana ni kwamba Mungu anataka mwanadamu asiwe kama robot, ambalo robot sasa linakuwa linaendeshwa na instructions za mhusika aliyelitengeneza. So Mungu anataka ile mtu awe na ile free will, uwezo wa kuamua. Na kwa sababu pia moja ya kitu Mungu anakipenda ni kwamba Mungu anapenda mtu ampende kwa hiari yake
Kwa maana uwezo wa kusikiliza, kuamua na kutekeleza.
na kutekeleza. So hiyo kwa Mungu inamvutia sana. Sasa unaweza kila ambapo unaipuuzia sauti ya Mungu kuna madhara fulani ambayo unaweza kuyapata. Kwa mfano, ngoja nikupe sababu kwa nini Mungu anaongea. Alafu ndo utaona sasa ukiacha kuitii sauti ya Mungu nini kitakutokea. Kwa sababu Mungu haongei tu kwa sababu anajisikia kuongea, anaongea kwa sababu kuna vitu anakusudia kufanya. Ambapo sasa wewe usipotii, maana yake kuna vitu utapishana navyo kwa sababu umeipuuzia sauti ya Mungu. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. So Mungu akiongea, Mungu anakuwa amekusudia kumfundisha mtu. Na Mungu hakufundishi tu. Kwenye Isaya anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye upate faida. So Mungu anapokufundisha maana yake anakuwa anataka akuelekeze kwenye faida. Maana yake unapopuuzia sauti ya Mungu unaweza ukaona kuna faida utapishana nayo.
Okay.
Lakini namba 2 pale anasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, lakini pia anasema lafaa kwa kuwaonya watu. So mara nyingine Mungu anapoongea unaweza kuona kuna kitu anaweza kawa au kuna tahadhari fulani anataka kumpa mtu ili aichukue. Na ukishasikia kuna kuonywa, ujue kuna kitu kibaya wedha kipo mbele kinakuja, ambapo kama huyo mtu hataonyeka kuna madhara fulani mabaya yatampata.
Ndio.
Umeona eh? So pale anasema kwa kuonya. Kwa hiyo unapoipuuzia sauti ya Mungu manake kuna hatari fulani itakupata mbele. Lakini kingine pale anasema pia na kuwaongoza. So Mungu anavyoongea maana yake ni kwamba Mungu anataka akuongoze kwa njia ya sauti yake. Maana yake ni kwamba unapoikataa sauti ya Mungu, maana yake umekataa kuongozwa na Mungu. Na unapokataa kuongozwa na Mungu, Mithali anasema ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. So mtu tu kujiongoza, yani moja ya kitu ambacho Mungu amekifanya cha ajabu sana ni kwamba unaweza kuona mwanadamu kama vile ana uwezo wa kujiamulia, anaweza kuamua afanye kazi gani, anaweza kuamua ale nini, anaweza kuamua avae nini, lakini kuna ile uwezo fulani wa kujiongoza hasa kuelekea kwenye hatima ambayo Mungu amemwekea, kusudi ambalo Mungu amempa. Hiyo kitu inamhitaji Mungu peke yake. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Yeremia, kuna mahali anasema haijawekwa ndani ya mwanadamu kuweza kujiongoza. So inahitaji Mungu amuongoze mtu. Na hata mapenzi ya Mungu ni kwamba Mungu anatamani amuongoze mtu. Anatamani amfundishe mtu, anatamani amwelekeze mtu. Kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8 anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likutazama. So Mungu anataka amuongoze mtu. Kwa hiyo Mungu anavyoongea, lengo lake ni kwamba anaongea ili akuongoze. Kwa hiyo unavyokataa kuitii sauti ya Mungu, maana yake ni kwamba unakuwa umekataa kuongozwa na Mungu. Na unapokataa kuongozwa na Mungu, maana yake unaelekea kwenye uharibifu sasa.
Sawa. Sasa Pastor Joseph, kuna wakati huwa tunasikia watumishi wa Mungu wanasema kwamba Mungu ameniambia. Mungu ameniambia hiki na hiki. Mungu ameniambia wewe ni mke wangu. Mungu ameniambia toa hiki na hiki.
Sawa sawa.
Kuna ahadi zingine katika hali ya kawaida kibinadamu. Pastor, unaweza ukaja ukaniambia Mungu ameniambia hivi na hivi. Kidogo mimi nakuwa mzito, umeelewa? Na kwa sababu wote tunaonana kwa macho ya nyama, tunaonana. Kwa hiyo mimi naona
Hii ni Mungu.
Bwana amemwambia nimpe gari yangu. Umeona kuna vitu kama hivyo ambavyo pia watumishi wa Mungu wengi kumekuwa na ili wimbi kubwa, wana hizo kauli. Labda nirejee kwako. Mimi kama muumini, wakati ninavyoambiwa na mtumishi wa Mungu, nitaijuaje kwamba Mungu amemwambia nimpe gari yangu au amemwambia nitoe kitu fulani?
Muumini.
Mimi niende kutekeleza lile. Na mimi mwenyewe natakiwa nizungumze vipi na Mungu? Kwa sababu kuna siku kuna dada mmoja akatuambia kweli, pastor alisema kwamba mimi naweza nikamwambia muumini wangu hiki na hiki na hiki, lakini na wewe zungumza na Mungu wako. Labda tufafanulie hapo.
Okay, sawa sawa. Kwa tabia ya Mungu jinsi ilivyo, hasa kwenye masuala kama hayo, kwa sababu pia nasema hili kwa sababu kumekuwa pia na mambo mengi na utapeli pia mwingi, kwa sababu shetani pia naye amepitia hapo.
Ndio. Ndio.
Lakini moja ya kitu kinafanya hili jambo liwe tatizo sio wanaosema kwamba Mungu amewaambia, ni watu ambao hawajui Mungu. Wale wanaoambiwa wanakuwa hawajui Mungu anavyoongea pia. Kwa sababu ukijua Mungu anavyoongea, mtu akikwambia Mungu ameniambia hivi alafu sio Mungu amesema, hata wewe unaweza ukajua kwamba this is not God. Huyu sio Mungu anayeongea hapa.
Ndio.
Hii inawezekana ni mtumishi tu ameona labda amependa gari langu au amependa, au mtumishi tu amenipenda tu na ameamua kutaka kunioa, lakini this is not God.
Okay.
Nataka nikueleze tabia ya Mungu hasa inapokuja kwenye masuala hiyo kama kutoa, lakini pia masuala yote yanayohusiana na hatima ya mtu, kwa sababu Mungu anachukulia hatima ya mtu kwa uzito.
Ndio.
Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17, nataka nikupe mfano wa kawaida sana ambao hata mtu atakayekuwa anasikiliza nadhani ataelewa kitu hapo. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 3 na wa 4, Mungu alikuwa anaongea na Elia. Pale Biblia inasema Mungu akamwambia Elia, ondoka uende mpaka upande wa mashariki ujifiche karibu na kijito kinaitwa Kerithi kinachokabili Yordani. Kiendelea mstari wa 3 anasema Mungu akamwambia kwamba utakaa kwenye hicho kijito, alafu pale kunguru watakuwa wanakulisha. Ila sikiliza, ili kunguru wampelekee Elia chakula chake, Biblia inasema Mungu alikuwa amewaamuru. Maana yake Mungu aliongea pia na kunguru. Just imagine kwamba Mungu alitaka kunguru tu amlishe Elia, lakini Mungu alikuwa ameshaongea na kunguru. So maana yake ni kwamba huwezi ukaniambia eti kwamba Mungu amesema nikuhudumie au nikupe hela au nikupe kitu fulani ambacho ni cha kwangu. Ni mpaka Mungu ameongea na mimi, kwa sababu God does not want to make confusion. Mungu hataki kuleta kuchanganyikiwa. Anataka akiongea, yani bado kuwe na utulivu, bado kuendelee kuwa na amani vile vile. Mungu aongee ili tuchanganyikiwe.
Okay.
Lakini ukiendelea, ngoja nikupe tena hapo, ukiendelea mstari wa 8, ukiendelea mstari wa 8, baadaye Mungu anamtoa Elia kwenye kulishwa na kunguru, anampeleka kwa mwanamke fulani amlishe. So ukiendelea mstari wa 8 anasema neno la Bwana likamjia tena Elia likamwambia, ondoka uende Sarepta, mji ulio Sidoni, kakae. Anasema tazama, nimemwagiza mwanamke mjane. Maana Mungu wakati anaongea na Elia ili amfuate mtu fulani akampe kitu, Mungu alikuwa ameshaongea na yule mwanamke kwanza. Lakini hiyo inaenda mpaka kwenye Agano Jipya. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, wakati ambao Mungu alikuwa anaongea na Kornelio ili kwamba Mungu amwagizie mtume Petro amjilie ili aweze kuokolewa. Mungu aliongea na Kornelio na baadaye ndo akaongea na muhusika. Na kwa hapa jinsi nilivyoona, mara nyingi Mungu anaongea na muhusika kwanza kabla hajaongea na huyu ambaye anataka mfano huyo nabii au huyo mtumishi wa Mungu au huyo mtu atakayesema kwamba mimi Bwana ni Mungu ameniambia nikuoe wewe. Huyo mtu atakayesema hivyo lazima Mungu aongee pande zote mbili. Kama Mungu hajaongea pande zote mbili, tunahitaji utulivu na kumsubiria, kwa sababu as long as ni Mungu amekuambia, basi aniambie na mimi.
Okay.
As long, na hiyo ni ya muhimu sana. Na mtu anatakiwa akazia kwamba ni kweli Mungu amekuambia, lakini aniambie na mimi pia.
Okay. Kwa hiyo mimi mchungaji wangu naweza tu nikaficha white kwa kumwambia Mungu nasubiri aongee na mimi pia.
Ni muhimu kwa sababu kingine ni kwamba utakavyotoa, kwa mfano mtu anakuambia gari lako Mungu ameniambia, utakavyotoa bila moyo wa kupenda. Mungu hapendi mtu amtolee kitu bila moyo wa kupenda.
Yeah.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka sura 25 mstari wa 2 na 3, Mungu anamwambia Musa, nenda kaongee na wana wa Israeli wanitolee vitu ili tuweze kujenga hema. Lakini anasema kila mtu atatoa kile ambacho moyo wake unampa kupenda. So Mungu anapenda mtu anapofanyia kitu afanye out of love. Ndio maana nilikuonyesha kule mwanzoni kwamba pia Mungu hapendi kumlazimisha mtu kitu.
Ndio.
So unapotoa kwa sababu ile umesukumwa,
Au kwa heshima na uoga, hofu.
Hiyo pia Mungu hapendi, kwa sababu pia moja ya kitu Mungu hafanyi ni hiyo roho ya hofu. Roho ya hofu Mungu hajatupa hofu. Lakini kingine bila sema Mungu anapenda mtu anayemtolea kitu kwa moyo wa kuchangamka. So ili uwe na moyo wa kuchangamka lazima na wewe umepata assurance ndani.
Yeah.
Na wakati mwingine ni kwamba moja ya njia ambayo Mungu anaongea ni kupitia amani ya ndani. Mtu anakuwa na ile tu amani kwamba unakuwa na ile inner peace. Unasikia utulivu ndani yako. Bila anasema Mungu anasema atatuongoza pia katika hiyo, katika utulivu, katika utulivu au katika kutulia.
Ndio.
So kuna ile, unakuwa na ile peace ndani. Ukiona ile amani ya ndani ipo, ujue hicho kitu pia ni Mungu anaweza kawa amezungumza.
Yeah.
Lakini sasa shida nyingine hapo, mtumishi wa Mungu, ni kwamba Inawezekana muhusika pia Mungu labda amejaribu kuongea naye lakini hajaelewa. So ni vizuri pia muhusika anaposema kwamba nitabidi nipate muda wa kumsikia Mungu, ni vizuri pia na yeye awe anajua Mungu anavyoongea.
Yeah.
Hallelujah. Huyu anaitwa Pastor Joseph Makindi.
Yes.
Nje ya mimi kukufahamu kwenye social media, Pastor Joseph Makindi anapatikana sehemu gani?
Ndio. Pastor Joseph Makindi anapatikana, kuna kanisa anachunga lipo Kinzudi Goba, na pale tunakuwa Goba Kinzudi.
Goba Kinzudi.
Goba Kinzudi sio mbali hata kutokea hapa. Kwa wale ambao wanatumia labda barabara ya Bagamoyo Road, wanapopita aidha kutokea Mwenge au kutokea Bunju, wanashuka tu Afrikana, then wakifika pale wanaweza kupata bajaji, wakamwambia tu wanaenda ABC kanisani, wakafikishwa mpaka kanisani.
Goba.
Na pale kanisani tutakuwa na ibada katikati ya wiki Jumanne.
Kanisa la ABC.
Yeah. Jumanne na Alhamis kila wiki, na Jumapili pia. Jumapili ibada yetu inaanza saa 3 kamili mpaka saa 6:30 mchana.
Hivi ile liko Kinzudi au liko CCM? Pale ni CCM pale.
Oh, pale ni ofisi ni Kinzudi, lakini ofisi ya zamani ya CCM.
Ya CCM.
Maana ziko opposite na ofisi ya zamani ya CCM.
Nishafika ile kanisa ndio maana
Karibu sana.
nilifika, alikuwepo rafiki yangu pale zamani.
Okay, sawa.
Najua unamjua.
Najua.
Naona unamuongelesha pasta kwa kodi.
Yeye mwenyewe ndio atamke.
Yeah.
Unamtembeza mtumishi wa Mungu kwenye kodi. Sawa sawa.
Okay. Hebu nipe challenge moja. Kwa nini Mungu aongee na mimi alafu anipe adhabu? Means Musa amezungumza na Mungu, Samueli pia amezungumza na Mungu. Mungu amezungumza nao. Lakini the end Musa hakuweza kufika nchi ya ahadi. Ni kwa sababu labda makosa aliyoyafanya. Unajua katika historia kwamba Musa alivunja zile amri za Mungu kwa maybe kwa hasira au whatever.
Yeah.
Lakini sasa kwa nini Mungu azungumze na mimi, anipe way forward for my life and then anipe adhabu?
Okay.
Why?
Naweza kusema kitu kwamba hapo kwamba Mungu mpaka inafikia mahali Mungu anamwadhibu mtu. Nataka ujue kwamba Mungu anakuwa ametumia njia nyingi kumsaidia muhusika na inawezekana imeshindikana. Kuna ni jambo moja Mungu kuongea na wewe na ni jambo la pili wewe kufanya au kutekeleza kile ambacho Mungu anakuambia. Na iwapo manake hautatekeleza kama ambavyo Mungu amekwambia. Ndio mfano ili nikwambia kwamba Mungu anaweza kawa anaongea wakati mwingine anaongea kwa ajili ya kumuongoza mtu. So mpaka inafikia Mungu anafikia mahali pa kumwadhibu mtu, ujue muhusika alipishana sauti ya Mungu. Kwa mfano, unaposoma mfano Mwanzo sura ya 4, kuna mtu pale Mungu aliongea naye anaitwa Kaini. Na Kaini, kwa ukisoma Biblia utagundua ni mtu aliyemuua ndugu yake. Ila kabla na baada ya kumuua ndugu yake Mungu alimwadhibu. Mojawapo ya adhabu Mungu alimpa Kaini kwamba Kaini alilaaniwa. Lakini sasa kabla haijafika kwenye adhabu, Mungu alianza kumwelekeza Kaini akamwambia, kile unachotaka kufanya cha kumuua ndugu yako, it is not right. Inabidi ufanye vema. Kama ndugu yako alitoa akapata kibali, na wewe inabidi ufanye vizuri kwenye kutoa na sio kumuua ndugu yako. So Mungu akuadhibu kama hujaenda kinyume na maelekezo yake. Na wakati mwingine sio Mungu anakuadhibu per se, ila Mungu akikuongoza. Kwa mfano wewe unaona zile alama za barabarani kwamba unaambiwa hapa kuna kona kali, so punguza speed. Wewe ukakataa kupokea ujumbe wa zile alama za barabarani, ukaendelea na speed yako ile ile. Kitakachokuadhibu ni wewe tu kwenda nje ya zile kanuni. So hata mazingira yanaweza kukuadhibu kwa sababu ya wewe hujafuata yale maelekezo ya barabarani. Na kuna wakati mwingine sio Mungu anakuadhibu 100% yeye kama yeye, lakini kwa sababu tu hujafuata yale maelekezo yake, hujafuata yale ambayo alikuambia, shetani anaweza kukuadhibu, mazingira yanaweza kukuadhibu. Na ni hivyo, hata wewe huwezi kumwadhibu tu mtoto wako kwamba ulimwambia fanya hivi na hivi na hivi na alifanya vizuri, huwezi kumwadhibu tu from nowhere. So ikitokea maana yake hajafanya au amefanya vibaya au hajafanya vile ambavyo ulikuwa unataka, so hapo ndo inaweza kutokea masuala ya adhabu na vitu vingine. Kwa hiyo Mungu amwadhibu tu mtu from nowhere.
Amen. Wakati nataka uje angalau utoe summarize ya haya tuliyozungumza siku ya leo na namba zako za simu. Angalau tumkaribishe mtumishi wa Mungu atusalimie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Habari ya uzima.
Salama kabisa.
Tunazungumza na Shemasi, katekista, nani nani. Karibu ujitambulishe na wewe.
Sawa, mimi naitwa Pastor Emmanuel Malugu, ni mchungaji msaidizi. Sasa nimekuja na mchungaji wangu hapa.
Amen. Amen.
Okay, sawa sawa. Pastor Joseph, mimi na swali moja la mwisho. It's a little bit challenging.
Yeah.
Tunaona sasa hivi wachungaji vijana ni wengi, na mimi ninapomsikiliza mchungaji anavyoanza tu kuzungumza tayari napata picha.
Yes, very right.
Umeona? Cha kwanza napenda the way neno la Mungu ambavyo Maandiko namna ambavyo ameyashika na kuyachambua moja baada ya moja. Sasa challenge ambayo ipo, kumekuwa na vijana wengi wanapoona watumishi wa Mungu vijana mitandaoni, inachukua muda kuwaamini, lakini pia kuna wapo wachungaji ambao vijana wanapitia bullying kwenye mitandao ya kijamii.
Kuamini.
Mimi natamani nifahamu kutoka kwako kama mchungaji kijana, ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo when it comes to social media, hata unapokutana na wengine ambao unatamani uwafundishe neno la Mungu. Changamoto zipi ambazo unaziona na kwa nini unaona vijana ni wazito kuwaamini wachungaji vijana?
Okay. Cha kwanza, changamoto ni kama hiyo ulivyosema kwamba watu pia wameyafunga mambo ya Mungu hasa kwenye swala la umri. Ni kweli kuna vitu ambavyo mtu hawezi kufanya mpaka ameweza kufikia kiwango fulani cha umri. Kwa mfano kama kuoa, mtoto wa miaka 5, miaka 3 hawezi kuoa mpaka tujihakikishie kwamba amefikia kiwango fulani cha umri ambacho anaweza kufanya maamuzi na hivyo. Lakini sasa bahati mbaya zaidi ni kwamba tuko kwenye kizazi ambacho ni siku za mwisho, na Mungu anajitahidi kwa namna zote kuhakikisha kwamba anaweza kufanya kazi yake, hasa hiyo kwa kuhakikisha anasikika na kuzungumza na kila mtu. Lakini pia kizazi hiki cha siku za mwisho, Mungu amesema kwenye kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 ya kwamba anataka kumimina roho yake juu ya wote wenye mwili. So kwenye hiki kizazi chetu utashangaa mtoto mdogo, kijana, baba, mzee, yani Mungu anaweza kutumia watu wa rika zote. Hasa inapokuja, kwa sababu nimekwambia tuko kwenye siku za mwisho, maana yake Mungu anaharakisha, ana siku za mavuno hizi kwamba muda wote kuanzia sasa anaweza akarudi. Sasa changamoto moja kubwa ambayo tunaipata ndio nimekwambia kwamba watu wanayafunga mambo ya Mungu kwenye swala la umri. Yaani mtu hawezi kuamini kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu kwa sababu mpaka aone labda una mvi at least kidogo, una sura imeanza kukunjamana kidogo. Na hiyo ndio kwamba mtu anaamini hata ukisema kwamba Mungu amekutuma. Lakini angalia, Mungu alimleta Adamu duniani. Mungu alimleta Adamu akiwa kijana. So manake since the beginning Mungu alikuwa na mpango wa kufanya kazi na watu wakiwa vijana. Kwa sababu Adamu alikuwa hajaoa, baadaye ndo Mungu anamletea mke. Mungu, mwangalie Yesu pia. Yesu alipokuja duniani, unajua hata moja ya kitu kiliwapa shida watu kumwamini Yesu ni hiyo kijana. Kwa kijana tu wa miaka 30 ndo ameanza huduma, na baada ya miaka 33 akachomoka zake. Hiyo inapaswa itufundisha kwamba Mungu pia anataka kuwatumia vijana. Sasa inahitaji pia ile sensitivity ya watu kutambua hicho. Kwa hiyo hiyo watu wanaweza kawa na, lakini kingine pia sasa ni sisi vijana, mambo yetu kama vijana sasa, tabia zetu na mienendo yetu pia wakati mwingine inawapa watu utata na kuwafanya watu pia wapate shida kwenye kutuamini.
Muonekano, mavazi na kadhalika, mnatukoroga.
Sawa kabisa.
Yaani sasa mimi nabaki najiuliza ni muamini Pastor Joseph au na yeye ni wale wale ambao kupitia neno la Mungu. Umeona? Lakini nashukuru umeweza kutujibu vizuri Pastor, na muda wetu umekuwa mdogo. Tumebakiwa dakika chache sana hapa. Mimi nakushukuru sana kwa muda wako, lakini pia alkadhalika mchungaji msaidizi nashukuru pia kwa muda wako.
Pastor Emmanuel. Yeah.
Karibuni tena na tena na tena hapa Church on Fire. Tuendelee kujifunza neno la Mungu kupitia nyinyi ambao ni wachungaji vijana, lakini pia hata vijana kule mtaani pia na wao wapate wawe inspired. Akiona kijana kama wewe ni mchungaji anakuwa inspired kwamba kumbe na mimi naweza nikaachana na hivi vitu nikamtumikia Mungu.
You're very right.
Mimi nakushukuru sana.
Asante.